Man must be have a lot of power. Huyu mtu ameteuliwa na Mungu ndio anasumbua watu akili, kwa sababu kila saa, mtu akiwa kwa gari juu, akiwa kwa mikutano, kila mtu mabunge ni Gachagua, kila mtu anakiongea mkuu wa elimu yote. Nyinyi watu wa Kenya, leo nataka kupiga siasa kiasi, hata nikiwa mtumishi wa Mungu. Mimi nimefikiria mambo mingi sana, na nimefikiria vile kuko, na nimefikiria sana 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 sana. Leaders wa Kenya Kwanza walisema na wakakutana na wakatoa Gachagua. They impeached the president, the deputy president Riggy G. Na wakasema yeye hakuwa anafanya kazi na kazi haikuwa inafanyika. Gachagua akawaondokea. Gachagua ni raia, na Gachagua ako kwake nyumbani anafanya mambo yake, anakitoka huko anaingia kwa kanisa anaomba, anatoka anaenda. Lakini kila mtu ako kwa gari juu, ule mwingine kuko kwa mkutano, na hiyo mikutano hakuna kitu kingine inaongeleshwa, ni Gachagua. The bone of contention, the meeting, the agendas yote ni Gachagua. Agenda zote ni Gachagua. Kila mtu anaongea Gachagua, kila mtu anatukana Gachagua. Nauliza, kwani Gachagua ni nani? Na hii swali hakuna, sijaona mtu wa kunijibu. Kwa nini Gachagua anamsumbua kila siku, kila siku? Badala mfanye kazi kwa raia ya Kenya, badala muangalie mitambo kama ya SHA haifanyi kazi, mungekuwa mnaangalia mambo kama hayo, mungekuwa mnaweka lami, barabara zote ziwekwe lami, kwa sababu Gachagua hayuko kwa serikali, nyinyi ndio mko kwa serikali. Lakini meeting zenyu zote ni ya maajenda zake ni za kuongelesha Gachagua, saa yote ni Gachagua. Kwani Gachagua ni nani? Na alimuondokea na mlimuondoa, na hako ndani ya serikali, ako kivyake, yeye ni raia, lakini amemsumbua akili nyinyi yote. Hakuna mtu analala, kila mtu akiamuka, kila pahali Gachagua, Gachagua. Kwani Gachagua ni nani? Who is this man? And seriously, I want to know, who is this man? This man must be have a lot of power. Huyu mtu ameteuliwa na Mungu ndio anasumbua watu akili, kwa sababu kila saa, mtu akiwa kwa gari juu, akiwa kwa mikutano, kila mtu mabunge ni Gachagua, kila mtu anakiongea mkubwa wa MP, majority leader ni Gachagua tu, kutukana Gachagua. Women reps wengine ni Gachagua tu. Kwani Gachagua ni nini amemfanya? Alimuondokea, amenyamaza, mlimuimpeach akatoka, ni nini hii? Watu wa Kenya, who is Gachagua? Mimi nataka muniambie Gachagua ni nani? Amesumbua hawa watu wote. Kweli Gachagua ni dume? Kwani Gachagua ni mwanaume? Kwani kwa kabisa nimeamini leo Gachagua, na nimeamini Gachagua ni mwanaume. Akiwa anasumbua watu wakiwa kwa usingizi, anasumbua watu wakiwa ameamuka, anasumbua watu wakienda na magari, wakienda miguu, kila siku huyu mtu anasumbua watu kwa akili. Kweli huyu ni mwanaume. Mpaka kazi haifanyiki, hakuna kazi inafanyika. Ni Gachagua, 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 Gachagua. Hata nyinyi ndio mnatuhusia Gachagua. Wakati ile mnasema ni mbaya, sisi tunaona ni mzuri, kwa sababu kazi yenu ni Gachagua, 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 Gachagua. Hata mnauzia raia mema ya Gachagua. Kama Gachagua angekuwa mbaya, kazi ingekuwa inafanyika. Kama angekuwa mbaya, kazi ile iko mngekuwa mnafanya, lakini kunaonekana yeye ndio alikuwa anafanya kazi. Hakuna kitu inaendelea. Lakini tuangalie huko mbele, ni Mungu pamoja na sisi. Wacha ninyamazie hapo. Unajua mimi ni mtu wa Mungu.